Alaikum. Safi mzee wangu. Inshallah. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu. Nimetokea Dar es Salaam, lakini nyumbani kwetu ni Itilima, wilaya ya Simiyu, mkoa wa Simiyu. Basukuma Mlemhala, Mwadela, Eminza, Mlemhala, Mwashika mpaka unu. Bucho jangu. Safi. Ene he safi. Sasa ndugu zangu, acha nitumie Kiswahili tuelewane. Na ngina jitone ne jamkaya. Sawa. Natoa Kiswahili yangu. Mimi ni askofu kama nilivyojitambulisha, ni Mkristo lakini rafiki sana wa Waislamu. Na sisi kwa taifa letu tumejengwa vizuri sana. Tunaishi pamoja bila kubaguana, si ndio hivyo? Na tunaishi kwa upendo sana. Na kila mmoja anaheshimu dini ya mwenzake na mambo ya mwenzake, si ndio hivyo? Na tumekaa kwa ushirikiano huo kwa muda mrefu sana. Tunataka na viongozi wetu wa kitaifa waheshimu mambo ya kanisa, waheshimu mambo ya misikiti, waheshimu pia viongozi wa dini, si ndio hivyo? Sasa mimi kuna mambo mawili ambayo niliyaona ndani ya makuu mimi hajanifurahisha sana. Niwakumbushe watawala. Watawala wasiwaze kwa sababu wana majeshi na polisi kwamba wako juu ya Mwenyezi Mungu na watumishi wake. Waheshimu mambo ya kimungu, waheshimu mambo ya kanisani na waheshimu ya watu, na wasitubague kwa sababu ya dini zetu. Nilimuona Rais Mama Samia Suluhu Hassan alienda kwenye kumbukumbu ya Sokoine kule Monduli. Likapita kapu la sadaka, kiongozi wa kanisa ambaye amechaguliwa na kanisa kuaminiwa apitishe kapu la sadaka kwa watu wote. Amepitisha kapu la sadaka kwa mujibu wa alivyotumwa na kanisa. Alipokaribia kwa rais, walinzi wake wakamnyang'anya hilo kapu la sadaka. Wakafanya kazi ya kanisani wao, wakati wao kanisa haliwajui wala halijawachagua, wao ni walinzi wa rais. Jambo hilo mimi linikera namna ambavyo nadharau mpaka mambo ya kanisa. Lakini juzi pia hapo Rais Samia ameingia msikitini. Waislamu si mnafahamu ukweli ulivyo. Wanawake wanakaa upande wao, wanaume wanakaa upande, si ndio hivyo? Sasa Mama Samia ameingia upande wa wanawake kama ilivyotakiwa, lakini ameingia na mlinzi mwanaume. Mwanaume akaingia upande wanakokaa wanawake. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu hii ni kufuru. Ni kudharau mambo ya kanisa, kudharau mambo ya msikiti. Ataingiaje mwanaume upande wa wanawake? Hata kama ni mlinzi, huna walinzi wanawake? Umekuja kwa Mwenyezi Mungu hapa, unavunjaje utaratibu wa Mwenyezi Mungu? Ndio maana nawaambia ukweli, Mama Samia Suluhu Hassan Mungu ameshamkataa kwa sababu kuchanganya mambo kama haya. Alikuwepo mfalme mwingine kwenye Biblia, akalewa madaraka naye kama huyu huyu, akanyoa kikombe cha hekaluni, kikapita kiganja cha mkono kinaandika mene mene tekeli na peresi. Tafasiri yake, ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungua na amepewa mwingine. Na mimi nawaambia ukweli, Mama Samia ufalme wako umeshapimwa, umeshapungua na atapewa mwingine 2025. Mnasemaje? Niingie swala la pili. Mnafahamu kwa mnadaiwa? Naongea na wadaiwa hapo ujue. Usiniuze nimekopa lini, umeshakopa. Mnafahamu mnadaiwa kwa, lakini mnafahamu mnadaiwa? Mnadaiwa shilingi ngapi? Hamjui. Niwaambie mnachodaiwa. Unadaiwa kila mtu uliyeko hapa ya 1,400,000. Na utazilipa ujue. Hawawaambii kwamba unadaiwa. Unadaiwa na hujakopa wewe. Unadaiwa na waliokopa.
Sawa? Mama Samia ameingia madarakani, kalikuta deni la taifa ni trilioni 60. Yeye kafuta mpaka trilioni 91. Yaani amekopa kwa kipindi cha miaka mitatu trilioni 31. Unaelewa? Wenzake wamekaa tangu tupate uhuru miaka 60, wana trilioni 60. Yaani kila mwaka walikuwa wanakopa angalau kwa wastani wa milioni 1. Yeye kila mwaka milioni 10. Anatupeleka hapo huyu mama jamani. Sasa tuua huyu. Sasa trilioni 91, Watanzania tuko milioni 65. Ukigawa hapo utapata kila mtu daiwa kwa deni hilo, tukiamua kulilipa unadaiwa milioni 1,400,000. Unadaiwa. Ulishakopa, ulishakopewa. O, mimi sitambu, utalitambua. Na bahati mbaya hakufuata kwambia ulipe hiyo milioni 1, lakini hakufuati. Ila utailipa kupitia tozo, kupitia kodi, kupitia ushuru. Maisha yanazidi kuwa magumu kwa sababu unalipa deni ambalo ulijua lilikopwa lini na kwa kazi gani na limetumikaje. Sasa nikwambie kitu, na unisikiza kwa makini sana, kwa sababu huu mwanya kukopa wanaweza kukopa sana. Rais ndiye pekee anaruhusiwa kukopa, unaelewa? Hasa anakopa bila kuwauliza nyinyi, na akikopa hela imeenda wapi hamwambiwi, labda kwa ajili ya kuiba kuja kuhonga wakati wa kampeni, unaelewa? Hamuoni miradi yote inaendelea, na anazidi kukopa, sema nchi inakopesheka. Na akimaliza kukopa atarudi kwake Kizimkazi Zanzibar, hatalipa deni hata senti hii. Utakalipa deni wewe wa mtu wa hapa. Hasa kama unaweza kukopa afu udaiwe baadaye, kwani usikope mengi zaidi? Kwa tuna rais ambaye ametumia mwanya huu vibaya, anakopa kwa kadri anavyoweza, amekopa mpaka Somalia. Somalia nchi ambayo Wasomalia wanakimbia hapa, wanapita kwenye malori mpaka mengine magari ya CCM, wanakimbia nchi yao. Imepitia wakati mgumu sana wa vita, uchumi wao uko chini sana, watoto wanakufa na njaa, unaenda kukopa mpaka Somalia. Sasa kukopa, juzi amekopa Korea trilioni 6.51. Sasa mikopo inaenda wapi? Hamuoni chochote anachofanya, hamuoni barabara, afya hovyo na kila kitu iko hovyo. Lakini anajua hata akikopa hatalipa yeye. Utalipa? Mkimpata rais wa hivi mkataeni. Tunataka rais ambaye akija kwanza asikope, lakini cha pili alinde rasilimali zetu, cha tatu apunguze mzigo kwenye maisha ya kawaida ya watu, ili tufanye maendeleo yetu baada ya kukusanya mapato kwa ajili ya kulipa deni. Mwalimu Nyerere alipopata uhuru akatangaza kusema tupambane na maadui wangapi? Maadui wangapi? Watatu. Yaani ujinga, maradhi pamoja na nini? Na umaskini. Kwa hiyo sasa aliamua kupambana hao watatu, akaanza mkakati yake kuanzia shule ya Ngumbalu, si ndio hivyo? Akasema elimu bure, si ndio hivyo? Akajenga majineri kwa ajili ya kuwasaidia wakulima walime pamba, walime korosho, walime mazao mbalimbali. Sasa hivi CCM ya wakati huu yenyewe inapambana muwe wajinga, inapambana muwe wagonjwa, inapambana muwe maskini. Utanielewa? Yaani jamaa wanajua nyie mkiwa na afya hamtaichagua. Unaelewa? Mkiwa na akili akili hamtaichagua. Mkiwa matajiri matajiri. Ndio maana sehemu ikaa kwa sehemu za maskini tu kama Singida, Dodoma. CCM haiko Arusha wala Mwanza wala Dar es Salaam wala Mbeya, ishafukuzwa. Pale ambao kuna maskini wengi ndio CCM imekaa hapo. Ndugu yangu Juma amesema kwamba imetufanya sisi kuwa kama nini? Kama mbuyu, sio?
Nahisi kama CCM ndio mbuyu kabisa. Sasa unajua mbuyu wenyewe kwanza hamna mtu anayepanda mbuyu, sio? Alafu hakuna mtu anayepalilia mbuyu, sio? Linakuwa lenyewe, linakuwa kubwa, lakini matunda huyaelewi, sio? Matunda ni kidogo, lakini lenyewe ndio CCM hilo sasa. Hata alieleweki. Sikiza nikwambie kitu. Wanapambana hivyo muwe maskini ili muhongeke. Muwe wagonjwa ili muhongeke. Muwe wajinga ili muhongeke. Waheshimiwa kama Kristo napita hapa kuwapa elimu, kuondoa ujinga, kuwafanya mtambue haki zenu, mpiganie haki zenu, ili dispensary na hoteli ziwe nzuri, shule ziwe nzuri, lakini mambo yenu ya kilimo na ufugaji yawe mazuri. Mfano mzuri kwa bajeti ya mwaka huu. Bajeti ya mwaka huu ni trilioni 49. Trilioni ngapi?
49.
Trilioni ngapi? Unajua nyinyi mmepewa ngapi? Mmepewa ngapi? Kwenye kuondoa ujinga. Yaani kwenye kuondoa ujinga kwenye mambo ya elimu, kati ya trilioni 49 wametenga trilioni 6.5. Yaani trilioni 49 zote. Kwenye elimu wamekata trilioni ngapi? 6.5. Kwenye mambo ya kuondoa, kuwafanya muwe na afya njema, muwe na afya nzuri, kati ya trilioni 49 wametenga trilioni 2.5. Yaani trilioni ngapi? Kuna vidonge kweli hapo? Kuna waganga kweli hapo? Kuna manesi kweli hapo? Hela zimeenda wapi? Mbona matenga kidogo sana? 49 nzima natoa 2.5 tu. Sasa kwenye kilimo, wangapi hapa ni wakulima? Nyosha mikono juu kwa wakulima kwanza. Bali mimi mkulima, nyosha mkono juu. Ehe, abaki wafanya kazi kama polisi, sawa bwana. Wangapi hapa ni wafugaji? Hata mnafuga bata, mfugaji. Ehe, wafugaji wapo. Wangapi hapa ni wafanyakazi? Polisi usinyoshe mkono. Lakini wafanyakazi wengine wabaki tu polisi peke yao. Sasa nakwambia kitu sasa. Wametenga trilioni 1 na laki mbili na milioni 200. Yaani kati ya trilioni 49 wametenga trilioni 1.2 kwa ajili ya wakulima. Kuna maisha hapo kweli hapo? Hela inaenda wapi nyingine? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtatozwa sana, lakini hakuna cha kuwasaidia ili mkalipe deni la taifa. Kwenye bajeti nzima ametenga trilioni 20.1 kulipa deni la taifa. Ninyi kwenye mambo yenu ya maendeleo ni kama trilioni 10 tu hivi, kwa sababu hawana mpango wowote kuwasaidia muondokane na ujinga na maradhi pamoja na umaskini. Mkiendelea kuchagua CCM, nawaambia, mkiendelea kuchagua CCM mtakufa huku hamna msaada wowote. Kataeni CCM, ichagueni Chadema yenye malengo ya kuwasaidia kuwa matajiri, kuwa na afya njema na kuwa na elimu bora. Mungu awabariki sana. Ninawapenda ndugu zangu, tuendelee kupambana mpaka tutapata uhuru wetu. Unapoona giza nene, asubuhi imekaribia. Asante sana.